Ni Jumapili ya 6 ya mwaka 2020. Waumini wa kanisa la Moravian ushirika wa Nzega mjini wanajitokeza kutoa misaada katika hospitali ya wilaya Nzega katika wodi za watoto, wanawake na wanaume.
Siwe watu wa kula na kumaliza. Na Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Anakuambia ni hii hapa. Iko wapi? Anasema ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Utahangaika sana kutafuta dini nyingine, ni hiyo. Kama uko Moravian fanya hayo. Bwana kubariki sana. Simama tuombe maombi mafupi.
Jamii inasisitizwa kuyatazama makundi ya wahitaji, watoto yatima, wajane na wagonjwa. Ndicho kinachofanywa na kanisa hili la Moravian.
Mwenye juisi. Kwa hiyo nikusii tu ndugu yangu, kwa mwaka huu wa 2020 tujifunze tu au tuendelee kuwa na moyo wa kuwatolea wahitaji, lakini unapopata nafasi basi jaribu kupita kwenye sehemu hizo za wahitaji. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza unapokwenda kwenye maeneo hayo. Unajua, ukiwa mzima alafu ukaona wengine, ukaenda kuwaona mahospitalini kule wa hali walionayo, kuna mambo mengi sana utajifunza.
Kwa hiyo tuliona tuwaletee vitu hivyo vichache ambavyo vitawasaidia, lakini mnapofua, lakini mnapokunywa maji yale, mfahamu ya kwamba Mungu anahitaji kuwaponya, na mkipona maana yake mtarejea nyumbani mkaendelea na shughuli za kawaida za kujenga nchi pamoja na familia. Ni sawa? Tumekuja kwa jambo hilo tu moja. Tumekuja kwa jambo hilo na tumesukumwa kuona, kwa sababu pia tunaposoma Biblia kitabu kimoja cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao.
Asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi shukuru. Uongozi wa hospitali hii ukatoa shukrani.
Sio jambo dogo. Mwingine anaweza kuona ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni lazima ujiulize. Kila kitu unapofanya ni lazima ujiulize kwamba mwingine kama hajafanya, kwa nini huyu kafanya? Ameona umuhimu, ameona maumivu yale ya wagonjwa ni sawa na yeye angeumia pia. Nashukuru sana kwa niaba ya hospitali. Mungu awabariki pale.
Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega, Tabora.